Kwa Muislamu anaye atakiwa aitakidi kwamba pepo ipo sasa hivi, ipo, na kabla ya sasa hivi tunapozungumza tayari Mtume alishaizungumzia ipo. Wanara haqqun, na kwamba moto ni haki, yani upo, na ameiandaa jahannamu Allah kwa ajili ya makafiri. Viwili hivi vimeumbwa, vipo. Wametokea baadhi ya watu wanaojinasibu na Uislamu wanaokana hili, wanasema halipo kwa sasa hivi mpaka kiyama, lakini hadithi zinawakataa, aya za Qur'ani zinawakataa. Uiddat lilmuttaqin, alipoizungumzia pepo imeshaandaliwa kwa ajili ya wachaji,
Kwa ajili ya wachaji. Alipozungumzia moto akasema uiddat lilkafirin, umeshaandaliwa kwa ajili ya makafiri. Sasa wakataa nini? Na wale wanaokufa wakiwa waovu wakiwa kwenye makaburi yao, sisi tunaamini kwamba wanapitishiwa moto kule walipo. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto wanaingiziwa asubuhi na jioni kwenye makaburi. Wa yawma taqumu saa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, kiyama kikisimama Allah atasema waingizeni watu wa Firauna katika adhabu kali, yani kuliko ile waliokuwa wakiingiziwa kwenye makaburi yao. Na makaburi sasa hivi yapo hayapo? Hakuna makafiri kwenye tumbo la ardhi? Wapo. Kwa hiyo wanaadhibiwa, naam, kwa moto upi? Kwa moto ule. Pamoja kwamba ule sio ule, ule utakuwa ni mkali sana kuliko ule ambao wanaingiziwa kwenye makaburi yao. Kwa hiyo pepo ipo, moto upo. Hadithi inasema kafir akiulizwa ile maswali, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, hana majawabu atakayoyasema zaidi ya kupiga makelele tu, ha ha au hahin hahin, kama ilivyokuja katika dhabti ya hadithi. Fayunadi munadi min as-samaa, atanadi mwenye kunadi kutoka juu, ankadhaba abdi, mja wangu huyu ameongopa. Faafrishuhu minan nar, mtandikieni godoro la motoni na mvisheni mavazi ya motoni. Hadithi inasema kwenye kaburi pale atajiliwa na harufu mbaya itokayo motoni na vuke la moto wa Jahannam. Ipo Jahannam au haipo? Ipo. Hadithi sahihi inabainisha hilo. Kwa hiyo lazima uitakidi haya kwamba moto upo na pepo ipo, na katika maana zake kutajwa haya ni kwamba haya uyaandalie.